Okay?
I'm okay. I want to see you. Just switch. Yes. You see, my friend, cameraman, just show here. Today we want to speak something with you. I think you know very well. One of the players of our team, Young Africans. You know Mayele? You know Mayele, Mayele, player of Young Africans. Oh. Mtandao kidogo unasumbua. Yeah.
Wewe ni wa nchi gani?
Huyu baba sitawaambia ni wa nchi gani ili msije mkatuharibia dili. Maana waandishi wa habari unajua hii itatoka. Na Simba wana roho mbaya. Mimi nikisema ni ya nchi fulani, hawa walivyo na roho mbaya watatuharibia dili. Kwa hiyo sisemi ni ya nchi gani. Nyi mbaki hivyo hivyo.
Haya, cha mwisho, Simba wana mchezo wao siku ya kesho. Unaona wakisonga kwenye haya mashindano?
Kwanza niseme tu kwamba tumpe mkono wa kwaheri. Na kila Mtanzania mwenye upendo na Simba asijifariji kwamba kesho wanaweza wakatoboa. Na mimi binafsi leo nimekuja na zawadi ambayo nimewaletea Simba kwa sababu watakuja na stress, watakuja na mateso.
Zawadi gani?
Kuna zawadi nimeleta, sema ipo mbali, ningeleta muione.
Ni ya nini hiyo?
Ni zawadi tu ya vitu mbalimbali, unajua, au nikachukue mnisubiri hapa. Semeni nikachukue.
Kachukue.
Kachukue.
Kachukua kitu.
Mnisubiri, naleta.
Kachukue.
Naleta zawadi.
Frankie, tukiwa mwishoni sasa tumalizie.
Bana zawadi. Yeah.
Kiufundi kabisa Simba walitoka na ushindi hapa goli moja tena kwa mkwaju wa penalty akifunga Shomari Kapombe. Unaiona Simba ikisonga mbele kwenye haya mashindano ya wako robo finali na wako ugenini?
Football bwana na mambo matatu. Kushinda, kudraw na kufungwa, si ndio hivyo? Lakini kuna jambo la nne hapo, bahati, au sio? Mimi niseme mpaka hapa aliko Simba bahati ndio imewafavor mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia timu ya Simba ndio rahisi sana Tanzania kuibetia kwa wale wenzangu wanaobeti michezo hapa. Sasa ndio hivyo? Simba hapa akija wewe mpe ushindi tu, lakini akitoka huwezi kumpa ushindi kwa sababu gani? Anajua kitu gani kinaenda kutokea mbele. Hilo la kwanza. Sawa. Alafu mara nyingi Simba mechi za nje anakaa uchi sana. Sio wenzake anakaa uchi anapata goli moja. Kule nje anakaa uchi, yani manu manu manu. Leo nilikuwa naongea na mdogo wangu yuko South pale. Anaambia vyumba kule vimeisha, kimebaki chumba hiki kimoja kinaitwa Soweto. Sasa sijajua hicho chumba watalala watu wangapi pale hicho Soweto kama unakumbuka. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Simba kwa kule kivyo vyote inyeshe ifanyeje, na mpira waliocheza wale watu hapo wameuona, itokee tu labda bahati tena itembee tena bahati itembee bahati. Kwa sababu kama unakumbuka mwaka jana, si ndio hivyo, corona ilikusaidia ikakubeba beba corona, hayo mmekuja hapa si watu 9 kule si watu 10, wana corona hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku leo hii inatembea ile bahati unayo tu. Leo bahati imeenda kuishia wapi? Kwa Madiba. Kwa Madiba tena bahati hamna.
Wewe unasema
Haya ni maneno yao. Unajua siku zote sisi tuko kwenye hatua nzuri ambayo ya kitaifa. Haya maneno siwezi ngoja ngoja Frank.
Akikubali tubeti. Akikubali tubeti.
Haya maneno sisi tumejipanga. Mimi timu yangu naiamini. Uwezo ambao ulionyesha juzi hapa taifa, wajamaa wamekufa hapa na uwezo. Na mimi na
uliona ile mbungi la mwisho dakika 10 za mwisho lile? Orlando alichokifanya.
dakika sawa, kipindi cha kwanza sikiza, ngoja Frank.
Mimi bwana mimi nabeti naye huyu.
Ngoja kwanza Frank basi kwanza.
Subiri ni beti na wewe bwana.
Kipindi cha kwanza, ngoja kwanza Frank kwanza. Kipindi cha kwanza, wewe usimuongee sasa, mimi naongea. Kipindi cha kwanza.
Nataka ni beti kwanza.
Kipindi cha kwanza tunapiga mpira mwingi sana hapa. Ushaelewa? Hawa dakika ya 78 mwishoni baada ya kufanya sabu kocha wao ndio kidogo wakaja wakabadilika. Lakini mimi naimani na timu yangu. Kesho siku kule kwa Madiba Simba navuka. Tafute mwandishi wa habari.
Mimi nataka nimuulize swali moja, hajanijibu mpaka sasa hivi. Mwizi wa gari kaenda Sauzi?
Mwizi gari simjui nani.
Basi siwezi
Mimi simjui nani mwizi wa gari.
Bana, tunamalizia na hizi zawadi. Bana,
Bwana, zawadi ya Simba hii hapa. Kwanza kabla hatujaendelea, naomba msome hapa.
Ipi hiyo?
Frank, shika hapa. Soma hapa. Soma vizuri mwandishi wa habari. Soma.
Mwandishi wa habari soma.
Zawadi ya Sakho na Mugalu na Chama.
Na Mugalu na Chama. Sasa zawadi zao ni kama ifuatavyo. Unajua mimi ni mzalendo na mimi ni mtu mzuri ambaye sina uchoyo na sina chuki. Mayele anapewa ng'ombe, anapewa miela, anapewa gari. Simba hata moyo wa kusema wajishtukie wampe hata miguu ya kuku hakuna. Sasa mimi kwa roho yangu mkunjufu na upendo mkubwa na uzalendo, Nimeona nilete zawadi angalau
Fungua zawadi. Fungua zawadi.
Nani afungue zawadi?
watagawana na zawadi, na
Yeye mwenyewe atafungua zawadi.
Mau
zawadi ni kama hizi.
Naam.
Nini tena?
Huu ni mchicha. Huu ni nini?
Zawadi.
Mchicha.
Eh.
Kwa Sakho na Chama.
Kwa nani?
Sakho. Hizi ni ndizi.
Za nani?
Za nani?
Watagawana, watagawana. Tunaelewana? Hii ni nazi ya kuungia mchuzi. Sawa?
Wataenda kuingia.
Hii nazi watashinda hii mechi nazi.
Hivi ni viazi. Cameraman, chukua vizuri. Hivi ni viazi. Watagawana na Sakho, Chama na Kanutu. Nani Kanutu?
Kanutu.
Anaitwa Kanutu au nani?
Kanutu.
Ah,
Kanuti.
Nani?
Akili.
Anaitwa
Akili. Zawadi ya mwizi wa gari iko wapi hapa?
Mimi sitaki hata zawadi sitaki. Mwizi hapewi zawadi.
Na mwizi
Mimi naongea yule mchezaji wao anaitwa nani? Kanutu?
Kanuti.
Kanuti?
sio Kanuti.
Kanuti. Kanutu.
Haya, viazi hivyo nimeona niwaletee na muogo, watagawana wote wawili au watatu.
Kanuti.
Ndugu zangu, kwa upendo mkubwa nimewaletea na viazi.
Ah,
Wakapike vizuri. Aise.
Ndugu,
Huyu mtu kweli.
Huyu ni mtu.
nimewaletea na nusu ya utumbo ya kuungia mboga.
Haya.
Hii hapa. Nimewaletea karoti za kuungia. Wasiseme mimi nina roho mbaya. Ngoja kwanza niongee na simu ya dili. Subiri kidogo nakupigia. Nakupigia.
Kwa hizi zawadi zote ndo zimeisha.
Zote nimewaletea.
Sasa Akili, tumkabidhi kwanza huyu.
Bado. Nimeleta bamia. Hizi bamia ni za kuungia kwenye mchuzi. Hizi hapa.
Uzuri tunaye shabiki wa Simba hapa, sisi tutamkabidhi hapa.
Nimeleta na unga. Nimeleta na unga. Huu unga utawasaidia kusonga ugali.
Zawadi nzuri sana.
Nimeleta na samaki. Ndugu zangu, hata makofi hamnipigii kwa upendo mkubwa.
Sasa Akili.
Kweli?
Tumkabidhi kwanza huyu anataka hapa.
Ngoja kwanza, ngoja nimalize.
Hazijaisha tu.
Nimeleta na vitunguu.
Haya.
Vyote hivi hapa. Sasa mseme niwanyime nini tena mimi?
Haya, mkabidhi zawadi.
Mmeamini kama mimi sina roho mbaya. Na ninaomba sitamkabidhi huku mitaani, anaweza kaenda kala yeye. Hii ni zawadi ya wachezaji wa Simba.
Watakaporudi
Naomba viongozi wa Simba wanipigie simu waniambie zawadi yao niwapelekee wapi, niwape zawadi yao jamani. Zawadi ya Sakho na Chama.
Asante. Asante. Asante.
rudisha mfukoni.
Tumeelewana?
Tunarudisha mfukoni.
Kwa hiyo nadhani tumeelewa vizuri. Mimi sina roho mbaya, ni mtu safi tu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanipigie kwenye namba yangu 0713333168.
Naam.
Watanipata ili waniambie zawadi yao niwapelekee wapi. Asante sana.
Baba umetisha sana bana.